Aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani nchini Italia, Matteo Salvini, amezua gumzo kwa kuhoji vikwazo dhidi ya Russia tangu kuanza kwa uvamizi wa Russia nchini Ukraine. Putin hangeweza kusema vizuri zaidi. Mzozo huo ulizidi kuongezeka nchini Italia Jumapili ya Septemba 4, kufuatia matamshi ya Matteo Salvini ambaye alitilia shaka ufanisi wa vikwazo vya Umoja wa Ulaya vilivyochukuliwa dhidi ya Russia ili kukomesha uvamizi wake nchini Ukraine. Miezi kadhaa imepita na watu wanalipa bili zao mara mbili au hata mara nne zaidi. Na baada ya miezi 7 vita vinaendelea na hazina shirikisho la Russia inajaa pesa. Ameambia redio ya RTL. Tunahitaji ngao ya Ulaya kulinda biashara na familia kama wakati wa janga la Uviko. Matteo Salvini amebainisha hayo kufuatia mjadala ulioandaliwa kama sehemu ya jukwaa la uchumi uitwao The European House huko Cernobbio, kaskazini mwa Italia. Ikiwa tunataka kuendelea na vikwazo tufanye hivyo. Tunataka kuilinda Ukraine. Lakini nisingependa hilo, badala ya kuwadhuru waliowekewa vikwazo tujidhuru wenyewe, alisema. Je, vikwazo vinafanya kazi? Hapana. Hadi leo waliowekewa vikwazo ni washindi, huku waliotekeleza vikwazo hivyo wamesalimu amri, aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter siku moja kabla.